Mwaka jana mwezi wa 12, mwezi wa 9 tarehe 12 mwaka 2023 nilifanya makubaliano ya biashara na kampuni ya mkoani Mtwara inaitwa Afrinexus Logistic Limited, PO Box 60 Mtwara. Katika makubaliano haya tulikubaliana niwauzie malori 9 pamoja na trela 9, malori ya mtumba ambayo yamekarabatiwa, tunaita Oho Refurbished Tractor, Road Tractor, kwa maana ya malori yaliyokarabatiwa. Mkataba huo ulikuwa na thamani ya milioni 958 na ilikuwa ni biashara ya kulipa pesa taslimu ndio niweze kuwaletea magari. Baada ya kufanya makubaliano tarehe 12 mwezi wa 9, tarehe 13 wale watu wakaanza kudeposit pesa kwenye akaunti yangu. Malipo ya kwanza waliweka kwenye akaunti ya CRDB, ilikuwa milioni 27 na laki mbili. Kilichonishangaza cha kwanza, malipo yalivyoingia kwenye akaunti yaliandikwa kwamba ni pesa za mazao. Siku iliyofuata wakaingiza tena fedha kwenye akaunti ya CRDB wakaandika pesa za mazao. Nikawa nawauliza maswali vile vile kwamba kwa nini inakuwa hivyo. Wakaniambia hakuna neno, ni mambo ya biashara tu. Baada ya hapo hawakudeposit CRDB tena, wakaanza akaunti ya NMB. NMB wakaweka marejesho manne. Kwa hiyo jumla yakawa ni installment 6 kama sehemu ya malipo ya yale magari 9 na tela 9. Jumla ikawa imefika milioni 129 na laki mbili. Baada ya siku tano, kwa maana ya tarehe 17, nikapokea ujumbe toka kwa mkurugenzi wa kampuni ya Afrinexus, akaniambia kwamba hana nia ya kuendelea na biashara tena, kwani amepata magari yako Dar es Salaam na wanamuuzia kwa haraka. Nikamwambia sasa itakuwaje na mimi nimeshaagiza magari, nimeshatoa oda China, na kwa kuwa umeniambia ni oda ya haraka, tumeshafanya booking ya meli, huoni kwamba nitapata hasara ukisitisha mkataba? Akasema tutazungumza. Na mimi nikatoa taarifa kwa supplier kule China. Supplier akasema ameshafanya booking ya meli, lazima kuna gharama nitakatwa. Kwa hiyo mwisho wa siku akakata gharama dola 18,000 kwa malori 9 na trela 9, ambayo ile gharama inanihusu mimi sasa. Baada ya kutokea yale, Wachina wakasema hawataweza kuniletea magari, na bahati mbaya kulikuwa na magari mengine ya wateja wengine yako kwenye batch ile ile, maanake magari yalikuwa mengi na trela zilikuwa nyingi. Wakasema hawataweza kuachia gari hata moja, ni mpaka nilipe lump sum milioni 958. Kaniambia unahitajika ofisi ya kanda maalum, kuna tuhuma zako hapa. Nikajaribu kumuuliza tu kwamba hizi tuhuma zina maandishi yoyote unayo? Kwa hiyo wakanibana, wakashikilia gari yangu, baadaye wakaniambia nijidhamini.
Maisha yako yako hatarini, unakimbilia Arusha badala ya kupanda tu pikipiki ambayo anadai kwamba aliitumia, aende tu hata pale kwa mkuu wa mkoa kwamba mimi natishiwa hivi na hivi, angepata msaada. Kwa hiyo kuna uwalakini mwingi, lakini nisiingilie uchunguzi ambao unaendelea. Lakini pia mliona baadhi ya wafanyabiashara ambao wanamdai huyo mfanyabiashara kwamba wanamdai kwa sababu aliwaambia atawaagizia magari, lakini hakufanya hivyo. Lakini kwa vile nimesema linafanyiwa uchunguzi, nisije nikaingilia. Unaweza kukuta wale wanaochunguza wakasikia maneno yangu alafu wakakaa upande wangu na baadaye wakasema haki haikutendeka. Hilo tukio litachunguzwa vizuri na Watanzania watapata taarifa zake sahihi.